Ujia, moja kati ya stori ambazo zimezidi kutrend kwa hizi hapa siku mbili kwenye mitandao ya kijamii Instagram, lakini pia na baadhi ya YouTube channels nyingi, ni story ambayo inamuhusu Hamisa Mobeto pamoja na Rick Ross. Nielewa kwamba ni mapenzi ambayo kwa muda mrefu sana alikuwa amejificha na tulikuwa tumezoea tu kusikia kwamba Rick Ross kamkomentia Hamisa Mobeto, lakini pia Hamisa Mobeto pia kamreply Rick Ross na vitu kama hivyo. So juzi kupitia Insta story ya Hamisa Mobeto imeweza kudhihirika kabisa kwamba watu hawa wako kwenye mahusiano, na hii ni baada ya Hamisa Mobeto kuweza kuposti short videos akionekana yuko na Rick Ross wa kila bata Dubai na vitu kama hivyo hapo. Sasa stories zimekuwa ni nyingi kibongo bongo, na utaelewa kwamba Rick Ross pia ni mtu ambaye alikuwa ana ukaribu sana na Diamond Platnumz na mpaka ana ngoma ambayo kutoa na Diamond Platnumz ambayo inaitwa Waka Waka, bonge moja la ngoma kutoka kwa Diamond Platnumz na Rick Ross. Lakini pia mbali na hivyo pia Hamisa Mobeto pia amewahi kuwa mpenzi, lakini pia amewahi kubahatika kupata mtoto na Diamond Platnumz na vitu kama hivyo hapo. Sasa watu wakawa wanahoji inakuwaje hii, kwa nini Hamisa Mobeto atoke na Rick Ross na wakati aliwahi kuzaa na Diamond Platnumz? Inakuwaje hii? Lakini mbali na hivyo pia kwenye situation kama hii hapa watu walioweza kuumia ni wengi sana kibongo bongo. Bila kumsahau tajiri billionaire Vunja Bei, too much money na vitu kama hivyo hapo pia, sababu inasemekana kuwa pia alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobeto, japo mwanzo alikuwa akikanusha, lakini pia imeweza kuonekana kabisa kwamba Freddy pia aliwahi kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobeto, na hii ni baada ya kuweza kuposti baadhi ya caption au maelezo fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambaye aliweza kuambatana na video ambayo imeonekana kama anakunywa pombe hivi, ikionyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ana stress na vitu kama hivyo hapo, na hiyo ni baada tu ya Hamisa Mobeto kuwa amechukuliwa na Rick Ross. Sasa hivi kibongo bongo tunawakilishwa na watu wawili taifa la pale Marekani. Utakumbuka pia Vanessa Mdee pia yuko na Rotimi na vitu kama hivyo hapo. Imekuwa pia ni hate au ni maumivu pia kwa msanii Jux. So unaweza ukaona pia Diamond Platnumz, Freddy Vunja Bei, Jux wana maumivu fulani ya kuchukuliwa wapenzi wao na watu ambao wanapatikana United States of America na vitu kama hivyo hapo. Hii hapa ni Buchosa Online TV. Ndo kama hivyo hapo unaona Hamisa Mobeto wako wana fly, wanakula bata na Rick Ross na vitu kama hivyo hapo, wanazidi kuenjoy. Mambo yamekuwa ni mengi sana. Endelea kukaa na Buchosa Online TV, utazidi kupata stories nyingi sana ambazo zinahusu masuala ya music na vitu kama hivyo hapo. I go by the name Majason Deambo. Hii hapa ni Buchosa Online TV. Usisahau kusubscribe mtu wangu. Ama nini?